Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Sasa nimemsikiza Lema kwa makini sana. Lema anasema Mbowe amechoka. Bro, mimi sijachoka. Ila alichokizungumza Lema ni kitu cha muhimu sana, kwamba ninyi wananchi kuna mahali mnakosea. Na ningependa hotuba yangu niendelee hapo hapo. Kwanza, mifumo ya utawala wa nchi yetu unanyima uhuru mkubwa kwa wananchi. Iko hivi, asili ya serikali ni falsafa iliyobuniwa na mwanafalsafa mmoja akiitwa Thomas Hobbes, ambaye alianzisha falsafa ya kitu kinachoitwa social contract. Hii social contract kimsingi, kwa lugha nyepesi, ni mkataba kati ya mwananchi na serikali, ambako mwananchi anakubali kutoa uhuru wake usimamiwe na mtu mwingine. Mwananchi anakubali kulipa kodi inakusanywa na mamlaka nyingine inayoitwa serikali, ili serikali imrejeshee kitu kinachoitwa public goods, yaani huduma kama barabara, elimu, afya, vitu vyote hivyo. Lakini huku kwetu Afrika inakuwa kwamba viongozi wa serikali wana own ama wanamiliki maisha yetu, na sisi raia hatuna sauti dhidi ya watawala. Bila wananchi kubadilisha msingi huo wa fikra, viongozi wa CCM wataendelea maisha yetu kila siku. Inawezekana unaishi Arusha ukafikiri dunia yote ni Arusha. Ukienda nchi jirani unaona tofauti kubwa tangu unapoingia hatua ya kwanza mpakani Namanga. Ukienda Kenya unasikia hata hewa imebadilika. Shauri ya mazingira ya nchi inavyoendeshwa, inavyoongozwa. Mimi safari yangu hii imenipeleka kwenye maeneo manne ya mipaka. Kwa wiki ya nne hii tunazunguka mikoa mitatu minne. Tulianzia Manyara, tulianzia Arusha, tukaenda Manyara, tukaenda Tanga, tukaenda Kilimanjaro, leo tumerudi Tanga, tumerudi Arusha. Tulifika Namanga pale. Na mfano huu naurudia kwenye kila mkutano kwa sababu ndio kitu rahisi, kitu kinachoitwa comparative analysis, yaani ulinganisho wa mfananisho. Tumekwenda mpaka Wanamanga, tumekwenda Tanga mpaka wa Horohoro kwenye jimbo la Mkinga, barabara inayokwenda Mombasa. Tumekuja Holili, Rombo, Kilimanjaro. Kwenye mpaka wa Rombo upande wa pili wa Kenya ni Taveta. Tumekwenda Tarakea, mpaka wa Tarakea upande wa pili wa Kenya ni Voi. Maeneo yote haya tumewauliza wananchi wa mipakani ambao wanaijua Kenya pua na mdomo. Kila ukiwauliza wananchi wa Tanzania ni nani mwenye maisha nafuu, ni Kenya ama ni Tanzania, wote wanakuambia ni Kenya. Jambo hili ni jambo la kuumiza sana, kwamba Kenya ni nchi ambayo rasilimali zake za asili ni robo ya rasilimali za asili zinazopatikana nchi hii. Ukubwa wa Tanzania, ukubwa wa ardhi ya Tanzania Unachukua Kenya yote, unachanganya na Uganda, unachanganya na Burundi, unachanganya na Rwanda, unachanganya na Malawi, ndio ukubwa wa Tanzania. Kenya, ardhi ya Kenya inayolimika ni theluthi moja, theluthi mbili ya ardhi ya Kenya ni arid land ama semi arid, ukame kabisa kule kaskazini kule, hakilimiki kitu. Tanzania ardhi yetu yote yote inaweza kulimika. Yaani sasa unashangaa ni kwa nini wenzetu wa Kenya wanapiga hatua, sisi wa Tanzania ambao Mungu ametupa kila kitu hatupigi hatua. Ni kwa sababu social contract, uelewa wa wananchi kuhusu haki zao za msingi dhidi ya watawala hazijafahamika. Sasa unakwenda Namanga, upande wa Tanzania hakuna maji. Upande wa pili wa mpaka Kenya pale wana maji safi na salama nyumbani, sio kwenye vizimba, nyumbani. Watoto kama hawa wa mpakani pale wote wanakwenda kusoma Kenya. Hali hiyo nimeikuta Holili, hali hiyo nimeikuta Tarakea, hali hiyo tumeikuta Tanga na Namanga. Unauliza hivi, ni kwa nini tumepuuza elimu ya watoto wetu na wazazi mmeridhika? Ukitaka kuua taifa, ua kwanza elimu, pili ua uchumi, taifa hilo linakufa. Nchi yetu haifanyi maendeleo ya kutosha kwa sababu tumepuuza elimu ya watoto wetu na wazazi tumekubali elimu ya watoto wetu kuwa elimu duni. Tumeanzisha ubaguzi wa elimu na watu wanaona ni mambo ya kawaida. Mnakumbuka Arusha miaka 20 iliyopita ulikuwa huwezi kuona gari ya njano imebeba wanafunzi. Uongo kweli? Tulikuwa tuna ubaguzi wa elimu. Leo tuna ubaguzi wa elimu. Wale wenye baba zao mama zao wenye uwezo mkubwa wa kiuchumi wanawasomesha shule zao, wanasomesha watoto shule za Kiingereza. Uongo jamani? Yaani ni hivi, kuanzia kwa rais wa nchi, waziri mkuu, waziri wa elimu, mawaziri wote, wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wa wilaya wote, hawa wanaitwa nani? Education officers, maafisa elimu wa wilaya wote, wa mikoa wote, watoto wao na wahakikishia hawasomi shule za serikali, hawasomi shule za kata. Uongo kweli? Tunaelewa wafanyabiashara wakifanya hivyo hatuwezi kuwalaumu, hatuwezi kuwalaumu. Lakini wale ambao tumewapa dhamana ya kusimamia elimu ya watoto wa nchi hii, shule za sekondari, shule za kata za serikali hazina walimu wa kutosha, hazina vitabu, hazina mazingira mazuri ya kusoma, watoto hawana walimu wazuri. Afadhali wanangu mseme, maana baba zenu hawa hawaelewi hawa. Peoples, peoples. Nirudie hoja hii, nimeisema mara nyingi na nikaona watu wengine wananishambulia. Nilisema hivi, kwenye dunia ya utandawazi, dunia leo imekuwa kijiji. Unaweza ukashika simu ukaangalia mpira unachezwa Brazil kwenye simu yako, si ndio? Ukaangalia sinema iko Marekani, ukaangalia mkutano wa rais wa Marekani, ukaiona dunia nzima kiganjani. Dunia ni kijiji. Katika nchi inayojitambua, nchi inayojitambua ni lazima mipango yake na sera zake za elimu, za uchumi, za kila jambo ziendane na ushindani wa kimataifa. Ni hivi, elimu kama ilivyo Tanzania leo, watu wote wenye uwezo na viongozi wetu wa serikali wanawaambia viongozi wa serikali wanawaambia Watanzania wa kawaida, Kiswahili ni lugha nzuri sana, endeleeni kusoma Kiswahili, ni lugha ya taifa, Tuenzi lugha yetu ya taifa. Ni sawa, wala sisi hatupingi. Lakini ambacho Chadema tunatofautiana na CCM ni ubaguzi wa elimu. Tunasema watoto wetu hawa ni lazima tuwape elimu ambayo wanaweza wakashindana na watoto wengine mahali kokote duniani. Wakirushwa Nairobi wanashindana, wakienda Kampala wanashindana, wakienda Afrika ya Kusini wanashindana, wakienda China wanashindana, ili watoto hawa waweze kushindana kwenye soko la ajira la dunia, ni lazima wafundishwe elimu yenye lugha za kimataifa. Ndiyo sababu ukiona watoto wa Kenya mna tabia ya kufikiri Wakenya wana akili sana. Wakenya hawana akili yote ya maana kuliko Watanzania. Ila tofauti yao na sisi, tulieni wanangu, tofauti ya Wakenya na sisi, wale walifundishwa Kiingereza tangu chekechea. Kwa hiyo ukienda kwenye mabenki yetu yameajiri Wakenya. Ukienda kwenye mahoteli ya mbuga za wanyama huko Ngorongoro, Serengeti, Seronera, Zanzibar, wameajiri Wakenya. Sio kwa sababu Wakenya wana akili kuliko sisi, lakini waliandaliwa kushindana katika soko la ajira la kimataifa. Ukienda Dubai, Oman, Saudi Arabia, nenda Qatar, kote wamejaa watoto wa Kikenya. Kenya wanapata fedha nyingi za kigeni kwa watoto wao wanaofanya kazi maeneo mbalimbali ya dunia mara tano ya Tanzania, kwa sababu Wakenya hawakucheza na elimu ya watoto wao. Kwa hiyo nimekwenda maeneo yote ya mipaka, watoto wote wa Tanzania wanakwenda kusoma Kenya. Hatoki mtoto Kenya akaja Tanzania. Na hata ukienda Uganda kule Kagera, watoto wa Tanzania wanakwenda kusoma Kampala, wanakwenda kusoma Mbarara, Uganda. Hakuna Mganda anayekuja kusoma Tanzania. Ukienda kule mpakani na Rwanda, mpaka na Burundi, nchi zenye vita zile, hakuna mtoto wa Rwanda anakuja kusoma Tanzania, ila watoto wa Tanzania wanakwenda Rwanda. Ukienda kule Mbeya, watoto wa Tanzania wanakwenda Zambia, wanakwenda Malawi, hakuna anayetoka kule kuja Tanzania. Tumecheza na elimu, tumecheza na kesho ya taifa letu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sababu serikali ina wajibu kwa mujibu wa social contract kutoa huduma kwa wananchi wa Tanzania, tumetengenezewa mazingira ya kuona kila kinachofanywa na serikali tunapewa zawadi. Serikali inakusanya kodi, kila anachofanya, kila kikijengwa kitu cha serikali unaambiwa mama ameshusha hela. Hamjasikia nyie? Darasa likijengwa, mama ameshusha hela. Barabara ikijengwa, mama ameshusha hela. Ni hivi, Samia hana fedha ya kwake binafsi. Kama wakishusha hela, wanashusha hela zenu ambazo mmezichanga kupitia kodi mnazolipa. Margaret Thatcher, waziri mkuu wa Uingereza, alisema hakuna kitu kama fedha ya serikali, kuna kitu ambacho ni kodi ya wananchi, taxpayers money. Kwa hiyo ndugu zangu Arusha, kama tutavaa ujasiri tukatambua kwamba ugumu wetu wa maisha, kwa sababu gani Wakenya Waganda wanatuacha, ni kwa sababu tuna viongozi na mfumo wa utawala wa hovyo, ambako rais wa nchi amekabidhiwa nchi nzima kama mali yake, anaweza kagawa anavyotaka na hakuna mtu wa kumuhoji. Kila unakokwenda wananchi hata hawajui serikali ni nani. Yaani kwamba serikali ina uwezo wa kila kitu. Tumekwenda Mererani jana, Mererani imekufa. Kudhibiti biashara ya Tanzanite, Magufuli amejenga ukuta, mamilioni ya pesa yamepotea pale. Tanzanite bado haionekani. Tanzanite inapatikana Tanzania peke yake hapo Manyara hapo Simanjiro, Mererani. Lakini kwenye soko la dunia Tanzanite ambayo kwa mwaka biashara ya Tanzanite kwa mwaka ni dola za Kimarekani milioni 500, kama karibu trilioni 2. Hiyo fedha yote inakwenda India, Vietnam, Kenya. Hizo nchi tatu ndizo nchi zinazoongoza kunufaika kwa Tanzanite inayotoka Tanzania. Tuna serikali ya mijitu imekaa serikalini, haijui watoto wetu wataajiriwa vipi.
Hivi leo nazungumza habari ya vijana wake wa bodaboda. Ajira ziko wapi? Nchi zinazojitambua, serikali inajua ina wajibu, inafikiria itaajiri vipi vijana wake. Tanzania, serikali yenu hata siku moja, pamoja kwamba tuna waziri wa kazi, hafikirii Watanzania wataajiriwaje. Serikali haiwezi kuajiri watu wote, lakini serikali inatengeneza mikakati na sera za kiuchumi zitakazowezesha sekta binafsi kukua, kupanuka kwa haraka ili iweze kuajiri watu. Kodi za Tanzania zinaua uchumi. Kodi za Tanzania zinaua biashara. Kodi za Tanzania zinaua mpanuko wa uchumi. Matokeo yake ajira mpya hazitengenezwi. Ni hivi Watanzania, kila mwaka darasa la saba wanazaliwa watoto, wanamaliza darasa la saba, hawaendi sekondari, wanaingia mtaani, soko la ajira. Wengine wanakwenda sekondari, kuna wanaishia form 2, kuna wanaishia form 3, kuna wengine wanamaliza form 4, wanamaliza, kiasi kikubwa kinarudi mtaani. Wengine wanaendelea mbele, form 6 wanamaliza, hawaendi vyuo, wanarudi mtaani. Wa vyuo vikuu wanamaliza, wanarudi mtaani. Tunazalisha watoto kwa mwaka sasa hivi tunazalisha watoto 1,600,000 kila mwaka. Uwezo wa ajira katika uchumi wa Tanzania leo una uwezo wa kuchukua watoto wasiozidi 300,000. Watoto 1,300,000 wanarandaranda barabarani. Wako wa vyuo vikuu, wako wa form 6, wako wa form 4, wako wa darasa la 7. Watoto wanakosa matumaini, alafu ninyi mnakwenda mnawachoma. Hamchomi wezi wa nchi hii wanaoiba mabilioni ya hela za Tanzania na kodi zenu, mnawachoma mtu ameiba kuku. Hau ni hivi ndugu zangu, hawa CCM hawana mbinu ya kututoa. Mimi nawahakikishia hawana mbinu ya kututoa. Na ninyi watu wa Arusha, Kenya ni jirani yenu, mnawajua wa Kenya. Mnakwenda Nairobi, mnaona tofauti. Wewe fikiria, pamoja na hatua waliopiga Kenya, bado wanailalamikia serikali yao. Wakenya wamelalamikia serikali yao kwa mambo makubwa ya kwanza matatu tu. Kodi ya mkate. Serikali ya Kenya ilipitisha budget kuanzisha kodi ya mkate 16%. Jambo la pili, walianzisha kodi ya magari. Una gari kama ile labda ni milioni 100, milioni 200, inapigwa kodi ya 2.5%, unalipa kila mwaka labda milioni 5 kwa gari. Tatu, walipitisha kodi ya tozo za simu, kodi ambayo Watanzania tayari mnailipa. Wakenya nao wakaja kujifunza Tanzania, Ruto akaenda kaanzisha kwake, moto kaanzia hapo. Wakenya wakasema hii biashara hatukubali. Mnatuletea kodi ya magari wakati ninyi mnatumia magari ya serikali ambayo ni ya bure. Sijui mnanielewa? Mnatutoza kodi kwenye simu, ninyi watu wa serikali na wabunge, ninyi simu zenu mnalipiwa na serikali. Mnatutoza kodi ya mkate kwa sababu ninyi hamnunui mikate, mnalishwa na serikali na kodi zetu. Wakaingia barabarani, wakamwambia Ruto, hatukubali na hatutoki barabarani mpaka hiyo sheria umefuta. Ruto alikataa kusaini sheria, wamefuta kodi zote zile. Bado hawakuridhika, wakasema wake wa marais wametengewa fedha na bajeti, na wewe Ruto unasafiri sana. Siku hizi Tanzania, Mama Samia akisafiri anachukua ile lidege lote lile, anapakia na wasanii kina Steve Nyerere, wanakwenda kung'ang'aa macho, wanalipiwa kwa gharama ya kodi za Watanzania. Aya, na watu hawakasiriki, mnaona ni mambo ya kawaida tu. Akija waziri mkuu akipita hapa, anapita na magari karibu 80. Hayo magari yote yanalipiwa mafuta kwa kodi zenu. Hayo magari yote yanayotembea yana madereva wanaolipwa mshahara kwa kodi zenu. Hayo magari yamebeba maofisa wa serikali ambao walipaswa kuwa ofisini wanafanya kazi, leo wanatembea wanazurura na waziri mkuu anakwenda kuzindua choo cha shule. Na wakienda kwenye ziara kama hizo, mbali na mshahara wao wanalipwa posho. Eti ukitoka nje ya ofisi, hata kama ni kukagua barabara, unalipwa posho. Hawa watu wa serikali yetu wanafanya mambo ya kihuni ambayo haki ya Mungu siku wa Tanzania mtaamka.
Mtachoma nyumba za serikali, mtachoma mashangingi ya serikali, mtachoma mali za serikali, kwa sababu nyingi ni mali ambazo kwa kweli zinawafanyia ninyi ndio mkawa maskini. Bajeti ya mwaka huu ya Tanzania, bajeti ya mwaka huu, serikali haipanui uchumi. Badala ya kupanua uchumi, serikali inajiendesha kwa kukopa. Tunakopa kila siku. Utaona Mwigulu ana saini, alafu anasimama bungeni anasema sisi ni matajiri ndio sababu tunakopesheka. Alafu unasikia lugha nyingine ya kihuni wanasema deni la taifa linahimilika. Si mmesha kusikia nyie? Deni linahimilika. Tumekopa mpaka tumefika mahali leo hatuna uwezo wa kulipa madeni. Tunakopa ili tulipe madeni. Kwenye bajeti ya mwaka huu ya serikali, mwaka huu serikali imetenga 51%. Bajeti ya taifa ni shilingi trilioni 49. Serikali imetenga 51%, 51 asilimia kwa ajili ya kulipa deni la taifa. Tunawaambia ninyi mnakopa hela, kopeni hela, jengeni viwanda, wakodisheni wananchi waviendeshe, vizalishe uchumi. Ninyi mnakopa hela kuhamisha makao makuu Dar es Salaam, mnaacha nyumba Dar es Salaam, mnakwenda kujenga mji mwingine Dodoma. Hiyo akili matope. Yaani leo wa Tanzania ukienda Dar es Salaam, ikulu iko Dar es Salaam. Leo tunaendesha ikulu tatu. Tunaendesha ikulu ya Dar es Salaam, kodi zenu. Tunaendesha ikulu mpya ya Dodoma, kodi zenu. Tunaendesha ikulu mpya ya Kizimkazi Zanzibar. Si mnanielewa lakini? Alafu watu mnaona ni mambo ya kawaida tu. Mawaziri wetu, waziri analipwa mshahara, analipwa posho, analipwa wafanyakazi, analipwa walinzi, analipwa dereva na mafuta ya gari na simu. Anapewa nyumba Dodoma, anapewa nyumba Dar es Salaam, zote zinahudumiwa na ninyi. Ikifika Ijumaa wanapanda ndege, kodi ya serikali, wanakwenda Dar es Salaam. Jumatatu asubuhi wanapanda ndege nyingine, wanarudi Dodoma. Yaani mji makao makuu ni Dar es Salaam na Dodoma. Yote hiyo ni kodi zenu. Na they don't care. Ukienda Dar es Salaam leo, wizara zote zina majengo Dar es Salaam, magorofa hayana watu, kuna popo. Kisa wamepeleka makao makuu Dodoma, wanajenga mji wa serikali. Unajiuliza, hivi hii nchi tangu uhuru tulikuwa hatuna makao makuu? Peleka makao makuu Dodoma sawa, lakini wakati wananchi wana huduma za msingi. Kwa hiyo unasimamisha huduma za nchi, unashindwa kuprovide public good kwa wananchi wako, unapeleka makao makuu Dodoma. Gharama ya kuiendesha serikali, bajeti ya mwaka huu 51% ni kulipa madeni, 38% ni kulipa mishahara na posho za kuiendesha serikali. Kilichobaki kwa maendeleo ya Tanzania milioni 64 hakifiki 10%. Alafu mtu anakuambia kidumu Chama cha Mapinduzi. Viongozi hawa wanaishi peponi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Arusha, nimalizie kwa kuambia kitu kimoja. Hawa jamaa tuna uwezo wa kuwatandika. Yaani tukiamua tukajipanga, tunaweza tukawa nini? Tukawasafisha. Kumbukeni 2015 uchaguzi ule kwenye kanda hii ya kaskazini, mkoa wa Kilimanjaro una majimbo 9 ya uchaguzi. Tuliwatandika majimbo 7, tukawachia majimbo mawili tu, Same Magharibi na Mwanga. Majimbo yaliyobakia 7 tulitandika, tukachukua na halmashauri kuanzia Rombo, Vunjo na Moshi vijijini, Moshi mjini, Hai, Siha, tulitandika vyote. Tukaja Arusha. Mkoa wa Arusha una majimbo 7. Majimbo 7 ya mkoa wa Arusha tuliwatandika majimbo 6. Na tukabeba sio tu wabunge, tukabeba wabunge na halmashauri. Tukabeba Arumeru, mashariki na magharibi na halmashauri yake. Tukabeba Arusha jiji. Tukabeba Monduli, Longido. Walibaki na jimbo moja tu, Ngorongoro. Na shukrani yao Ngorongoro, baada ya uchaguzi wakaendea Ngorongoro. Amieni Tanga mkacheze taarabu huko. Sijui mnanielewa? Yaani shukrani waliowapa Wamasai wanaambia sasa muende Tanga mkacheze, mkavae kanzu, mkacheze na nini? Na taarabu, make ile ndio asili ya Tanga. Sasa Mwarabu, sio Mwarabu nani? Masai na lubega yake, ndugu yangu, unakwenda kucheza taarabu. Utaambiwa unacheza sarakasi umevaa taulo. Labda utapata aibu tu, uongo. Kwa hiyo Arusha na Moshi tunaweza. Niwape nguvu. Wakati ule Chadema ilikuwa ina nguvu kaskazini. Na ndio sababu Magufuli alichukia sana Kilimanjaro na Arusha. Alisema nyie mmeshaendelea, nyie tena ndio watu wabaya, mmeninyima kura. Hakupata 20% ya kura mikoa hii. Safari hii CCM hawastahili hata kupata 10% ya kura. Na habari njema ni nini? Habari njema ni nini? Chama hiki leo kimekuwa sana. Kina nguvu Mbeya kuliko Arusha. Kina nguvu kule Rukwa kuliko Arusha, Tunduma, Songwe, nenda Kagera, nenda Mwanza, nenda Geita, nenda Musoma, Mara kule. Hiki chama sasa hivi kiko tayari. Sisi ndio tunapiga mzigo. Tumekwenda Tanga, tumeshangaa. Tanga imeamka kuliko Kilimanjaro. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachohitajika ni kukaza. Si ndio jamani? Hawa jamaa tunaweza kuwang'oa kwa katiba hii, kwa tume hii, kama wananchi mkikaza, kama ilivyokuwa 2010 kwenda 2020, sasa 2015, sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, nachowaomba, hii kazi tuifanye wote, na lazima tuanze kuifanya rejareja huku chini. Hii sijui mnasema hapa ni kata gani? Moshono na nini? Okay. Hebu watu wa Moshono mkutano huu wanyoshe kidole juu. Watu wa Moshono. Haya, hebu shusha. Watu wa Baraa walioko hapa wanyoshe kidole juu. Kata nyingine nani? Mwevaro. Watu wa Mwevaro wanyoshe mkono juu. Sasa tufanye hivi, ngoja niwaambieni. Tumefanya hivyo Kilimanjaro yote, Tanga, Manyara. Naomba na hapa kwenye hizi kata tuunde kitu tunachokiita kamati za ukombozi. Yaani kamati hizi, wacha viongozi wapo na wataendelea kuwepo. Lakini hii kazi sio kufanywa na watu wanne. Hii kazi inatakiwa ifanywe na kimbunga, tsunami. Sijui mnanielewa. Hii kamati ya ukombozi tunataka tuiunde hapa leo. Tuchukue majina yao. Wataitwa kwenye mafunzo. Wasimamie, tuhakikishe wanachadema wote wanajulikana. Tuandikane majina. Tuanze kuwatafuta ni nani watakuwa wagombea wa serikali za mitaa. Kina mama, kina baba, watu wote jeuri. Sijui mnanielewa? Hawa watu ni wepesi sana, lakini lazima tuwe action oriented. Tusiwe ni watu wa kulalamika tu, tutafute na ufumbuzi. Hii nchi tunaweza kuibadilisha. Na ninawaambia ndugu zangu wa Arusha, haki ya Mungu, tutahitaji miaka isiyozidi 10 kuibadilisha nchi hii ishindane na iipite Kenya. Kwa sababu tuna mkakati, tuna uwezo, tuna dhamira na tuna uchungu. Hawa watu walioko CCM sasa hivi wameshalewa madaraka, watu wanafikiria kukwapua tu. Sisi nawaambia miaka 10, sera sahihi, tunabadilisha nchi hii. Tunaondoa uhuni wote na minada yote ambayo nchi yetu imeuzwa. Bandari tumegawa, uwanja wa Kia tumegawa. Wewe una akili, unagawa maeneo yako muhimu ya kiuchumi, unagawa kwa Waarabu. Hiyo akili matope. Haya mambo lazima tuyarejeshe. Eti kuna mkataba wa bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam inapeleka mizigo ya Malawi, Zambia, Kongo, Uganda, Burundi, Rwanda, nchi 7 zinapitia Dar es Salaam. Bandari kama hiyo ni fedha za bure. Inahudumia watu milioni 400, unaikabidhi kwa nchi ya Arabu, ya Waarabu. Dubai haina hata watu milioni 1. Sisi kwa milioni 64. Akili matope. Hii nchi tukisimamia, Tanzanite imewaambia ni trilioni 2, biashara ya trilioni 2. Hatujui inatokaje nchini. Na ukuta tumejenga. Tuna watu wasio na mbinu za kusimamia uchumi, wao ni kuregulate, kuregulate, kuregulate. Tutaondoa makodi ya kipumbavu yanayoumiza wananchi Na kufanya uchumi ukasinyaa. Tutakuwa na kodi ambazo zina encourage watu kwenda kulipa wenyewe na walipe wai, tupanue kitu kinachoitwa tax base. Sasa naomba tumekubaliana hapa, miongoni mwenu kuna watu wema tu, wenye akili, wenye familia, wenye ushawishi. Hii kazi tukaifanye wote.